Mambo vipi mwana Simulizi na Sauti, popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, karibu. Nafikiri unashangaa leo Frank Kashonde yuko wapi? Hapa ni katika viwanja vya Tanganyika Packers ambapo Mtume Boniface Mwamposa Arise and Shine anazindua hema jipya ambalo kama unavyoona watu wamekusanyika kote pale. Unaona jinsi ambavyo utitiri wa watu ni mkubwa, na mategemeo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni rasmi katika hafla ya ufunguzi wa hema hili ambalo linaitwa Hema Takatifu. Karibu tuwe pamoja, like, subscribe, lakini pia pakua app ya SnS Premium kwa taarifa nyingi zaidi ambazo zinakujia. Na huu ndio umati wa watu ambao wamekusanyika hapa leo Jumamosi ya tarehe 5 ndani ya mwezi wa 7 mwaka 2025 kwa ajili ya ufunguzi wa Arise and Shine mpya, hema jipya hili. Ukumbuke kwamba hapo awali kulikuwa na hema jingine, lakini baadaye wakahama upande na kuja katika sehemu nyingine karibu na shule ya Feza ambapo ndiyo location yenyewe hiyo, na kama unavyoona watu walivyokusanyika, na hapa ni nje tu, lakini ukiingia ndani vile vile hapa kuna ulinzi mkali ambao umeimarishwa. Kama ambavyo nimekufahamisha awali kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni rasmi katika hafla ya kufungua hema hili. Unatufuatilia ukiwa wapi? Hebu andika na comment hapo chini. Pia usisahau kupakua app ya SnS Premium kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Tuko hapa, tumekita kambi hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna chochote kile ambacho kinakupita katika ufunguzi wa hafla hii. Uwanja umetapika na kama unavyoona vimulimuli kwa mbali kuashiria kwamba pengine wakati huu huenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan huenda yuko njiani anakaribia kuwadia. Kikubwa ni kubaki hapo ulipo mwana Simulizi na Sauti. Nilikuwa napeleleza hapo awali nikaambiwa kwamba kuna baadhi ambao wamelala hapa kwa ajili ya kuwahi nafasi, lakini pamoja na hayo uwanja umetapika, bado wapo ambao wanaendelea kuingia sasa hivi pamoja na ulinzi kuimarishwa, lakini hali ndiyo kama unavyoiona. Kila sehemu, kila pahala, uwanja wote huu, na kwa mbali unaona kuna ile ni screen ambayo imewekwa pale mahusus kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao pengine hawatapata nafasi ndani waweze kushuhudia kile ambacho kinaendelea kwa nje, wakae waangalie. Ni sehemu pana, na nimewahi vile vile kusikia katika mahojiano ya Mtume Boniface Mwamposa akihojiwa na vyombo vya habari vingine kwamba bado atakuwa anaongeza eneo kadri ambavyo watu wanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo hili hema hatutarajie kwamba ndilo la mwisho. Kadri ambavyo watu watakuwa wanaongezeka ndivyo hema litakuwa linaendelea vile vile. Kuna wengine wamekaa kwenye matenti pale kwa ajili ya kuwahi nafasi na kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini pia ukiangalia upande wangu wa kulia, ulinzi umeimarishwa, magari ya usalama ni mengi kuhakikisha kwamba mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapowasili maeneo haya anakuwa salama salmin. Mimi ni Frank Kashonde, mwenye kamera yake ni Emmanuel Maganga. Tutaendelea kukuletea hatua kwa hatua kila kitu ambacho kinajiri hapa. Kikubwa ni wewe kubaki hapo hapo ulipo, mwana Simulizi na Sauti. Tunaendelea, umati bado watu wanaendelea kufika hapa. Kama ukijaribu kuangalia kote kule mpaka kwenye zile horofa za National Housing, pote pamefurika, lakini hapa pote pamejaa kule kote kote kote. Hii ni kuashiria kwamba hili ni tukio la kipekee. Watu wengine kutoka nje ya nchi wanaendelea kumiminika. Kwa taarifa za ndani ambazo nimezipokea kutoka vyanzo vya habari nilivyoviweka hapa, ni kwamba watu wanaendelea kumiminika kutoka nje ya nchi, Rwanda, Burundi, Kenya, Msumbiji, nasikia kuna wengine kutoka Ethiopia, mataifa mbalimbali ya Afrika, wote wako hapa. Lakini kama unavyoona wafanyabiashara mbalimbali hawakubaki nyuma, wote wanakuja kwa ajili ya kupata kile wanachokiita baraka katika tukio hili adhimu la kuzinduliwa kwa hema jipya. Mimi niko na Emmanuel Maganga akiendelea kukumulikia kama ambavyo unaona hapo, watu wanahama kote kule kwa ajili ya kusogea. Wengine wanalalamika kwamba wanasema kwamba wingu linakuja, lakini hata kama wingu likija wataendelea kubaki hapa hapa mpaka washuhudie kinachoendelea siku hii ya leo. Hii ni siku tengefu ambayo imetengwa na wengi, hawafanyi chochote kile zaidi ya kukaa kwenye viwanja vya Tanganyika Packers na kushuhudia kile ambacho kinaendelea. Na Frank Kashonde, timu nzima ya Simulizi na Sauti hawakubaki nyuma kukuletea kile ambacho unastahili kukijua. Endelea kubaki hapo hapo ulipo, subscribe and like, Lakini pia pakua app ya SnS Premium kwa taarifa mbalimbali zaidi.